Ili mke awe na hisia kwenye ndoa, ampate mume mwenye kumhakikishia mahitaji yake ya kimwili, manake nguo, chakula, mahala pa kulala, na akiumwa afanyiwe nini? Atibiwe. Bahati mbaya, wanawake wengi leo mioyo inakufa kwenye ndoa, wamebebeshwa majukumu, majukumu waliotakiwa wayafanye wanaume. Leo mzigo wa majukumu umebaki kwa wanawake. Wapo wanawake leo wamejaa masokoni, chakula ya familia ajue mke, kodi ya nyumba ajue mke, mume yuko barabarani analanda, hana hata wivu, anapikiwa wali na nyama linakula, hata wivu hana. Wanaume gani maboya hawa? Wallahi, nimekwenda Singida, waliojaa wengi masokoni wanawake. Nimekwenda Kondoa, nafanya ziara nchi nzima nimetembea, wanawake vilio vyao wengi wanalia, wameachiwa majukumu ya familia. Sasa kweli wanaume wenzangu, mke akiingia katika mizunguko ya biashara, kwanza hijabu yake inaondoka, alafu anakuwa na miamala interaction na midume mbalimbali. Wewe ulivyompanga na wenzako watampanga. Wewe huna hata wivu wewe, wewe huna hata wivu wewe. Ah, hebu jikatae basi. Tumwombe sana Allah atupe uchumi jamani, eh? Lakini mke ana mahitaji mengi, mke natakiwa ale, kama una hela familia ile vizuri ndani, juisi juisi nini, na ikiwezekana kuna vitafunio.